Salam na karibu katika kipindi cha Afrika Yetu, kipindi ambacho kinakuangazia matukio makubwa yaliyojiri ndani ya bara la Afrika takriban kwa siku 7 za wiki. Mwenyeji wako ni mimi Imani Henrik, na miongoni mwa leo utakayoyasikia ni pamoja na makubaliano kati ya nchi ya Tanzania na kampuni ya madini ya Barrick baada ya kukubaliana na kusaini mikataba 9 ya madini. Tutaangazia tahadhari iliyotolewa katika nchi za Afrika Mashariki baada ya virusi vya korona kuibuka nchini China. Lakini pia tutaangazia mwanamke tajiri zaidi barani Afrika ambaye anaendelea kugubikwa na vikwazo na mikasa katika shughuli zake za kibiashara.
It's the kids, baby.
Turn me on, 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 turn me on. I just wanna make love, don't go far away. Oh yeah. Give me love, don't ever leave me baby, nipe cheo. Oh yeah. Na usinipe nusu baby, nipe more. Ushanipa yes saya nini no. And if I'm doing wrong baby, let me know. Let me know, let me know. Mwenzako sina hiana, nakupenda na tushanza fanana. Ona vile tunaongozana, mimi kisubu cha wendo nyama. Oh yeah. Turn me on, turn me on, yeah. Turn me on, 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 turn me on. Oh baby. Nakupenda na turn me on, turn me on, wenzako sina hiana, nakupenda na tushanza fanana.
Mtazamaji, tuanze kwa kukita kambi nchini Tanzania ambapo serikali ya nchi hiyo na kampuni ya Barrick Gold zimesaini mikataba 9 ya madini. Makubaliano hayo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na rais wa nchi hiyo Dr. John Pombe Magufuli ni matunda ya mazungumzo kati ya serikali na kampuni hiyo tangu mwaka 2017 yaliyozaa kampuni ya Twiga itakayosimamia migodi mitatu iliyokuwa chini ya kampuni ya Acacia. Ibrahim Chawe anatuarifu zaidi.
Makubaliano hayo yalifanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni matunda ya mazungumzo kati ya serikali na kampuni hiyo tangu mwaka 2017 yaliyozaa kampuni ya Twiga itakayosimamia migodi mitatu iliyokuwa chini ya kampuni ya Acacia. Mgogoro kati ya serikali na kampuni ya Acacia iliyokuwa inasimamia migodi ya Buzwagi, North Mara na Bulyanhulu ulianza mwaka 2017 na Rais wa Tanzania John Magufuli aliunda tume ya kuchunguza mwenendo wa biashara ya madini. Tume hiyo ilibaini ukiukwaji wa sheria, utaratibu na kanuni zilizopo, hivyo kuikosesha serikali mapato yanayostahili. Kutokana na hilo, serikali iliipiga faini ya dola bilioni 190, jambo lililosababisha kuanza kwa mazungumzo baina ya pande hizo mbili. Kwenye mazungumzo hayo, Acacia ambayo ni miongoni mwa kampuni tanzu za Barrick iliwekwa pembeni na majadiliano yakafanywa na Barrick. Mwisho wa siku, Acacia ikafutwa sokoni na badala yake Twiga ikachukua nafasi yake. Mikataba iliyosainiwa ni mkataba wa msingi wa makubaliano, menejimenti ya utoaji wa huduma, mikataba ya wanahisa wa kampuni ya Twiga, mkataba wa wanahisa wa North Mara. Mengine ni mkataba wa wanahisa wa Bulyanhulu, mkataba wa wanahisa wa Buzwagi, mkataba wa maendeleo ya mgodi wa North Mara, mkataba wa maendeleo ya mgodi wa Bulyanhulu na mkataba wa maendeleo wa mgodi wa Pangea. Aidha, katika hafla hiyo Mbuttuka aliwasilisha barua ya maombi ya hisa kwa Barrick na rais wa Barrick Mark Bristow ametoa hati ya wanahisa kwa serikali na kumkabidhi Magufuli. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi amesema katika makubaliano hayo serikali imepewa hisa asilimia 16 ambazo hazibadiliki hata kama Barrick ataongeza mtaji. Ibrahim Chawe, hii ni Afrika Yetu.
Naam, hakuna marefu yasiyo na ncha, na hatimaye sasa kampuni ya madini ya Barrick na Tanzania zimefikia makubaliano na kusaini mikataba 9 kama alivyotujuza Ibrahim Chawe. Na sasa tutupie jicho taarifa nyingine ambapo utawala wa rais wa Marekani Donald Trump unapanga kuongeza mataifa 7 kwenye orodha ya mataifa ambayo raia wake hawataruhusiwa kuingia nchini humo, huku Tanzania ikiwa ni moja mwa nchi ambazo zitakumbwa na vikwazo hivyo. Isaac Mwashuya anaarifu zaidi.
Rais Donald Trump alisema katika mahojiano na gazeti la Wall Street Journal kwamba alikuwa anafikiria kuongeza mataifa kadhaa kwenye orodha ya marufuku ya kusafiri kuingia nchini Marekani, lakini alikataa kuyataja hasa mataifa hayo ni yapi. Lakini siku ya Jumanne vyombo vya habari nchini humo vikatoa orodha ya mataifa yanayozingatiwa kuongezwa kwenye orodha hiyo ambayo ni Belarus, Eritrea, Kyrgyzstan, Myanmar, Nigeria, Sudan na Tanzania. Baadhi ya mataifa yatawekwa marufuku kwenye baadhi ya kategoria za visa kwa mujibu wa Wall Street Journal, na kulingana na tovuti ya Politico, orodha hiyo haikuwa ya mwisho na huenda ikabadilishwa tena. Hatua hiyo ya Marekani huenda ikatia doa pia uhusiano wa nchi hiyo na mataifa mengi yaliyoathiriwa na vikwazo hivyo. Nigeria ni mfano wa taifa kubwa zaidi kiuchumi barani Afrika na linaongoza kwa wakazi wengi na ni mshirika wa Marekani katika mapambano dhidi ya ugaidi na ina raia wake wengi wanaoishi nchini Marekani. Inaarifiwa kuwa katika baadhi ya nchi hizo viza za usafiri zinaweza zisifungiwe kabisa, bali itakuwa vigumu kupatikana na kwa masharti magumu, zikiwamo viza za biashara na za matembezi. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Isaac Mwashiuya.
Mtazamaji, ukijumuisha Tanzania ni mataifa manne ambayo huenda yataingiwa na vikwazo vya kuingia nchini Marekani, huku uamuzi wa mwisho ukitarajiwa kutajwa siku ya Jumatatu. Mataifa ya Afrika Mashariki yametangaza hatua ya tahadhari na mipango ya kukabiliana na virusi vya korona vinavyosababisha maradhi ya kupumua, huku shirika la afya duniani WHO likitangaza hatari ya kimataifa. Virusi hivyo vilianzia nchini China na vimeshatangazwa kuwa na hatari ya kimataifa, huku idadi ya watu waliofariki kutokana na mlipuko wa virusi hivyo nchini China ikiongezeka na kufikia watu 26. Sam Gidori anatusimulia zaidi.
Vifo vinavyosababishwa na maambukizi ya virusi vya ugonjwa mpya unaofahamika kama korona vimeongezeka nchini China na kufikia watu 41 ndani ya wiki mbili zilizopita. Ripoti iliyotangazwa mapema siku ya Jumamosi inaonyesha kuwa vifo vingine 15 vilitokea katika jimbo la Hubei, eneo ambalo virusi hivyo vilianzia. Maafisa wa afya bado wanahangaika kutafuta tiba au kinga ya virusi hivyo kwa kuwa mlipuko wa ugonjwa huo umetokea katika kipindi ambacho mamilioni ya raia wa China wanasafiri kwa ajili ya sherehe muhimu nchini humo ya mwaka mpya. Matamasha mengi yamezuiliwa kufanyika katika kipindi hiki. Kuna visa zaidi ya 1200 ambavyo tayari vimethibitishwa nchini China. Virusi vya corona awali vilikuwa havijatambuliwa na wanasayansi, huwa vinamfanya mtu mwenye maambukizi kuwa na dalili za homa na kukohoa. Hakuna tiba wala chanjo inayoweza kuzuia maambukizi hayo mpaka sasa. Ripoti ya awali ilisema kuwa watu 17 ndio waliokuwa wamefariki kutokana na ugonjwa huo, lakini inaonekana watu waliopata maambukizi hayo kuwa wengi zaidi na inaonekana kuwapata zaidi watu wazima. Mataifa ya Afrika Mashariki yametangaza hatua ya tahadhari na mipango ya kukabiliana na virusi vya korona vinavyosababisha maradhi ya kupumua. Afrika ni mshirika mkuu wa kibiashara wa China na maelfu ya raia wa nchi hiyo wanafanya kazi katika mataifa tofauti barani humo. Kenya na Uganda zimeanza kuwafanyia uchunguzi abiria wanaowasili katika mataifa hayo kutoka maeneo mbalimbali duniani. Mataifa ya Sudan Kusini na Rwanda yametoa ushauri kwa umma na wasafiri kuzingatia ushauri waliopewa. Nchini Tanzania, taarifa ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto iliyotolewa mnamo siku ya Alhamis ilitoa tahadhari ya kuwepo kwa ugonjwa huo nchini China unaoambukizwa na kirusi aina ya Novel Corona nCoV 2019, huku ikifafanua kuwa hadi sasa hakuna Mtanzania yeyote aliyoambukizwa ugonjwa huo. Wizara pia imetoa tahadhari kuwa Tanzania ipo katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa huo hasa kutokana na mwingiliano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili na kuwaonya Watanzania wanaosafiri katika nchi hizo za China, Thailand, Japan, Korea Kusini na Marekani kuchukua tahadhari. Ili kukabiliana na ugonjwa huo unaoambukizwa kwa njia ya hewa na majimaji kutoka kwa mgonjwa, wizara imewataka Watanzania kuzingatia kanuni za afya bora ikiwemo kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa, kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua au mwenye historia ya kusafiri katika nchi zilizotajwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo, pamoja na kuzingatia usafi wa kunawa mikono kwa maji safi yanayotiririka. Wataalamu kutoka Shirika la Afya Duniani wamesema bado ni mapema kutangaza mlipuko wa virusi vya korona kuwa janga la kimataifa. Mimi ni Sam Gidori na hii ni Afrika Yetu.
Mtazamaji, sababu kubwa ya nchi za Afrika ya Mashariki kutoa tahadhari kwa raia wake ni mwingiliano wa kiuchumi ulioko baina ya China na nchi hizo. Na moja ya dalili za virusi hivi ni kikohozi kikali, lakini pia mapafu kufeli. Na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo mwanamke tajiri zaidi barani Afrika aendelea kugubikwa na mikasa katika shughuli zake za kibiashara. Na hii ni mara tu baada ya shirika la kimataifa la uandishi wa habari za kiuchunguzi la ICPJ kufichua nyaraka zinazoweka wazi namna utajiri wa bilionea huyo mwanamke unavyorudisha nyuma maendeleo ya nchi ya Angola. Simon Mlimi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwendesha mashtaka wa nchi hiyo Bwana Peter Gross Alhamisi ya wiki hii alitangaza uwezekano wa kutolewa kwa waranti ya kukamatwa kwa bilionea huyo iwapo hatatoa ushirikiano wa kurejea nchini Angola ili kujibu tuhuma za uhujumu uchumi. Wakati huo huo, mfanyakazi mmoja wa benki anayehusishwa na kesi ya ufujaji na ulanguzi wa fedha amefariki dunia wiki hii huko mjini Lisbon, taarifa ambayo imezua gumzo kubwa kwa vyombo vingi vya habari, huku vikishuku kuwa upo uwezekano wa mfanyakazi huyo kujiua, kwani hii sio mara ya kwanza kufanya jaribio hilo. Vyombo mbalimbali vya habari Jumatano ya wiki hii viliripoti kuwa benki ya Eurobic imetangaza kuwepo kwa uwezekano wa kusitisha uhusiano wake wa kibiashara na Dos Santos ambaye ameripotiwa kuwa mwanahisa mkuu wa benki hiyo kupitia kampuni mbili anazomiliki, hatua iliyopelekea kufikiria kuuza hisa zake katika benki hiyo. Benki hiyo pia ilisema kwamba itachunguza uhamisho wa fedha usio wa kawaida, kwani baadhi ya mamilioni ya madola katika akaunti yake yanasadikiwa kuifilisi akaunti ya Sonangol katika benki ya Eurobic, kulingana na gazeti la New York Times. Lakini mapema wiki hii siku ya Alhamis, Dos Santos alikanusha na kuongeza kuwa madai hayo hayana ukweli wowote. Katika hatua nyingine, waendesha mashtaka wa Angola wanajaribu kukomboa dola za Kimarekani bilioni 1 ambazo ni sawa na euro 760 milioni ambazo Dos Santos na washirika wake wanadaiwa kulipora taifa hilo. Bilionea huyo ametuhumiwa kwa usimamizi mbaya na ufujaji wa fedha wakati alipokuwa mwenyekiti wa kampuni ya Sonangol. Mwendesha mashtaka mkuu Helder Peter Gross, ambaye alifanya mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatano jioni huko mjini Lisbon, alisema kwamba tuhuma zinazomkabili bilionea huyo ni ulanguzi wa fedha, kutumia ushawishi wake, usimamizi mbaya na kughushi stakabadhi miongoni mwa uhalifu mwingine wa kiuchumi. Mamlaka nchini Angola sasa itafanya uchunguzi ili kubaini iwapo itahitajika kushtakiwa. Pia ametaja kuwa watu wengine watano wakiwemo Bwana Roberto da Cunha na kuwataka kurudi nchini Angola. Bwana Peter Gross alisema kwamba iwapo Dos Santos hatorudi kwa kujitolea, agizo la kimataifa la kumkamata litatolewa dhidi yake. Isabela dos Santos alihama Angola baada ya baba yake Jose Eduardo dos Santos alitawala nchi hiyo kwa takribani miaka 40 kuondoka madarakani mwaka 2017 na nafasi yake kuchukuliwa na João Lourenço. Hii ni Afrika Yetu na mimi ni Simon Mlimi.
Ni taarifa yake Simon Mlimi kimwangazia mwanamke tajiri zaidi barani Afrika anavyokumbana na vikwazo katika shughuli zake za kiuchumi. Na sasa tutupie jicho taarifa nyingine ambapo wanadiplomasia wa ngazi za juu kutoka nchi zilizo jirani na Libya pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas wamekutana katika mji mkuu wa nchi ya Ujerumani siku ya Alhamis kutafuta suluhu ya kisiasa, lengo kuu ikiwa ni kumaliza mzozo wa Libya ambao umedumu kwa karibu muongo mmoja katika taifa hilo la Afrika ya Kaskazini. Sasa mwanahabari wetu Ahmad Yahaya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wir haben gestern auf der Libyen-Konferenz in Berlin unsere Ziele erreicht. Und das wichtigste Ziel ist, dafür zu sorgen, dass diejenigen, die die Bürgerkriegs
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amewatolea wito majirani wa Libya kuunga mkono juhudi za kumaliza mgogoro uliodumu kwa karibu mwongo mmoja katika taifa hilo la Afrika Kaskazini. Maas ameyasema hayo katika mkutano uliokutanisha viongozi wa ngazi za juu kwenye mji mkuu wa Algiers nchini Algeria. Maas amewaeleza wawakilishi wa Tunisia, Algeria, Niger, Sudan na Misri juu ya mazungumzo yaliyokutanisha makundi yanayozozana Libya na viongozi wa dunia na kujadili hatua za kupata suluhisho la kisiasa na kumaliza mgogoro huo. Maas ameziambia nchi hizo jirani kwa Libya kwamba hakuna anayeufahamu mzozo wa nchi hiyo ulioanza 2011 zaidi ya wao. Ameongeza kwamba vita hiyo vimekuwa vikichochewa na nchi za kigeni zenye nguvu ambazo zenyewe haziathiriki na vita hivyo. Katika mkutano wa mjini Berlin wa Jumapili, viongozi wa dunia walikubaliana kutekeleza marufuku ya Umoja wa Mataifa ya kujizuia kusambaza silaha, lakini mahasimu wawili, waziri mkuu wa serikali ya halali ya Libya inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa Fayez al-Sarraj na jenerali aliyegeuka kuwa mbabe wa kivita Khalifa Haftar, walikataa kuonana ana kwa ana mjini Berlin. Ahmad Yahya, Afrika Yetu.
Ni mambo hayo, wakati Marekani ikiwaza kuongeza mataifa 7 katika kuwawekea vikwazo, huku Libya na Ujerumani wanatafuta suluhu zao kisiasa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa viwanjani. Hii ni Afrika Yetu, nami ni Imani Henrik. Tafadhali salia nasi.
Move mountains. We gon' walk it out and move mountains.
Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Usikose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV. Hey, hey! Watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Mtazamaji, karibu tena na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na sasa tunaangazia viwanjani ambapo moja kati ya timu ya taifa ya Cameroon ama Ivory Coast haitashiriki katika kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar, na hii ni baada ya timu hizo kuwekwa katika kundi moja kwenye raundi ya pili ya michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia katika draw iliyochezwa siku ya Jumanne wiki hii. Clifford Sangai ameangazia taarifa hii.
The Cameroon imewakilisha Afrika mara 7 katika kombe la dunia huku Ivory Coast ikishiriki katika kombe hilo mara 3. Makundi mengine mawili yanashirikisha timu mbili ambazo zimewakilisha Afrika katika kombe la dunia. Ghana na Afrika ya Kusini zitakutana katika kundi G pamoja na Zimbabwe na Ethiopia, huku Misri na Angola pia zikikutana katika kundi F pamoja na Gabon na Libya. Misri ilikuwa miongoni mwa wawakilishi watano wa Afrika katika kombe la dunia pamoja na Morocco, Nigeria, Senegali na Tunisia, na zote zinaamini kwamba zina fursa nzuri ya kufika katika raundi ya tatu na ya mwisho mnamo mwezi Novemba mwaka 2021. Kadhalika, Tanzania itakutana na DR Congo huku Kenya ikicheza dhidi ya Uganda na Rwanda. Ya kwanza ya mechi hizo za kimakundi itaanza Oktoba 2020 na kukamilika Oktoba 2021 kabla ya kufanyika kwa michuano ya muondoano Novemba 2021. Ni washindi wa makundi hayo 10 pekee watakaosonga mbele katika mechi za mtoano, ambapo awamu mbili zitaamua wawakilishi watano wa kombe la dunia kutoka Afrika. Mechi za kufuzu zilitarajiwa kuanza mwezi Machi, lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF likaahirisha michuano ya AFCON kutoka mwezi Juni hadi Januari. Bingwa wa Olimpiki mbio za marathon Eliud Kipchoge Ijumaa wiki hii ametangazwa mwanamichezo bora katika hafla ya kufana iliyofanyika katika uwanja wa Mombasa Sports Club. Kipchoge pia alichaguliwa kuwa mwanamichezo bora wa kiume, naye bingwa wa dunia Helen Obiri akatoa tuzo ya mwanamichezo bora wa kike. Baadhi ya michezo ambao Obiri aliwabwaga ni Brigid Kosgei ambaye anashikilia rekodi ya dunia na bingwa wa dunia wa marathon Ruth Chepngetich. Miongoni mwa wanamichezo Kipchoge aliwaangusha ni bingwa wa dunia mbio za mita 1500, bingwa wa Olimpiki na wa dunia mbio za mita Kuruka viunzi na maji Conseslus Kipruto. Timu bora kwa wanaume ilikuwa klabu ya mpira ya Bandari na Malkia Strikers kwa upande wa wanawake. Malkia Strikers ilishinda taji la volleyball katika michezo ya mataifa ya Afrika nchini Morocco na hatimaye ikashiriki kombe la dunia nchini Japan. Kadhalika, mkufunzi wa Malkia Strikers Paul Bitok alishinda tuzo la kocha bora. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Clifford Sangai.
Hii ni sawa na ndugu wa familia moja kuwekwa ulingoni kuonesha nani mbabe. Hivyo hapo kuna sintofahamu kati ya Cameroon na Ivory Coast, nchi gani itafuzu katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Na kwa taarifa hiyo ya Clifford Sangai tunahitimisha Afrika Yetu kwa wiki hii. Nikushukuru wewe kwa kumakinika nami kuanzia hapo awali mpaka tamati hii. Ulikuwa nami dada wa Afrika Imani Henrik, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Siku zote tunakwambia elimu kwanza.